Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin ameatuhumu mataifa ya Magharibi kwa kutaka kuitumbukiza dunia katika mgogoro na kuongeza kuwa hakuna atakayeruhusiwa kulitikisa taifa lenye uwezo mkubwa wa nyuklia. Ameyasema hayo wakati Urusi ikiadhimisha miaka 79 ya ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya utawala wa Kinazi wa Ujerumani katika vita vya pili vya dunia. Maadhimisho hayo ya siku ya ushindi yameongozwa na Rais Vladimir Putin mapema siku ya jana katika mji wa Moscow. Katika tukio hilo, wanajeshi karibia 9,000 walishiriki katika gwaride la heshima ambapo karibia wanajeshi 1,000 kati yao walikuwa ni sehemu ya waliopigana katika vita nchini Ukraine. Tangu Urusi ilipovamia taifa hilo mwaka wa 2022, katika hotuba yake wakati wa maadhimisho hayo, Rais Putin ametoa tahadhari kuwa Urusi itafanya kila kitu kuzuia mzozo wa kimataifa, lakini haitaruhusu mtu yeyote aitishe nchi hiyo. Amesema vikosi vyake vya kimkakati viko makini wakati wote ule. Putin ambaye ameanza muhula wake wa tano madarakani ameongeza kuwa siku hii ya ushindi kwa Urusi ambayo ni ya mapumziko kote Urusi inaviunganisha vizazi vyote. Ameongeza kuwa taifa hilo linasonga mbele kwa kutegemea tamaduni zake, huku watu wa taifa hilo wakiwa na uhakika wa kuhakikisha uhuru wa Urusi pamoja na ustakabali wake wa usalama. Putin ametumia sehemu ya hotuba yake kuwapongeza wanajeshi wake kwa mapambano dhidi ya Ukraini pamoja na kudai kuwa mataifa ya Magharibi yanachochea mizozo ya kikanda, kikabila na ya kidini. Rais huyo wa Urusi ametoa karipio kali kabisa kwa mataifa hayo huku akikumbusha nchi hizo juu ya uwezo wa Urusi katika swala lake la nyuklia. Zaidi, Putin amewaambia watu waliohudhuria kumbukumbu hiyo kuwa Urusi inapitia wakati mgumu na kuwa hatima ya taifa hilo inakwambia inategemea kila mmoja wao. Shamra shamra za maadhimisho hayo zimehudhuriwa na viongozi 8 waliokuwemo katika mataifa ya Umoja wa Kisovieti ambao ni Belarusi, Kazakhstani, Kyrgyzstani, Tajikistani pamoja na viongozi wa Guinea Bissau pia walikuwemo. Anakuambia itakumbukwa kuwa vita ya pili ya dunia vilianza baada ya wanajeshi wa Ujerumani walipoingia Poland mwezi Septemba mwaka 1939. Vilimalizika mara mkuu wa jeshi la Ujerumani Keitel aliposaini waraka wa kujisalimisha usiku wa manane Mei 8 kwenye makao makuu ya jeshi ya Kisovieti mjini Berlin. Katika vita hivyo watu takribani milioni 70 waliuawa kote duniani. Milioni 27 kati yao walikuwa ni kutoka katika muungano wa Usovieti. Tangu alipoingia madarakani, Rais Vladimir Putin amefanya maadhimisho ya kumalizika kwa vita hivyo kuwa ni sehemu muhimu ya ajenda yake ya kisiasa, huku akionyesha uwezo wa kijeshi katika taifa hilo. Tukayangalie pia yanayoendelea kule nchini Somalia, ambapo tunaambiwa hali ya haki za kibinadamu katika nchi hiyo inatia wasiwasi mkubwa. Mtaalamu huru wa haki za kibinadamu nchini Somalia, Isha Dyfan, ameeleza masikitiko yake kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu unaofanyika nchini humo. Dyfan amesema hayo mjini Mogadishu wakati wa ziara yake katika nchi hiyo. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, Dyfan ambaye ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa ameyaweka bayana na kuelezea wasiwasi wake kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu nchini Somalia inayokabiliwa na machafuko ya kivita. Kuhusu hali ya usalama nchini humo, Somalia inazidi kukabiliwa na changamoto si haba. Raia hasa wanawake pamoja na watoto wangali wanaathirika pakubwa kutokana na mashambulizi mengi yanayofanywa na kundi la kigaidi la Al-Shababu. Kadhalika, mtaalamu huyo katika haki za kibinadamu amewalaumu wale wote wanaohusika katika vita nchini Somalia kwa kutozingatia haki za kibinadamu, hali ambayo imechangia ongezeko la visa vya unyanyasaji dhidi ya raia. Operesheni ya pamoja inayofanywa na jeshi, maafisa wa usalama pamoja na vikundi vilivyojihami vya kiraia kwa lengo la kuwatumia wapiganaji wa Al-Shababu pia imesababisha vifo vya raia wasio na hatia sambamba na kuharibu miundombinu muhimu.
Bi Daiphani amezihimiza pande zote katika mzozo wa Somalia kuheshimu haki za kibinadamu, kupambana na mkataba wa kimataifa na utawala wa kisheria, akisema ni sharti pande hizo zikomeshe unyanyasaji wa raia na kuwaruhusu kupokea misaada. Bi Dailan pia amesema wakati wa ziara yake nchini Somalia amekutana na kufanya mashauriano ya ana kwa ana na viongozi wa ngazi za juu serikalini, wakiwemo mawaziri, wawakilishi pamoja katika mashirika ya kutoa misaada, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na asasi za kiraia nchini humo. Aidha, Daifani amesikitishwa na ripoti za hivi karibuni kuhusu matukio ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu dhidi ya waandishi wa habari na watetezi wa haki za kibinadamu nchini Somalia, akisema zinatia wasiwasi mkubwa. Mtaalamu huyo kutoka katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa hakusita kuzungumzia vita vinavyoendelea nchini humo, hasa mashambulizi yanayoendeshwa na wanamgambo wa Al-Shababu. Ninashutumu vikali mauaji yanayoshuhudiwa kutokana na mashambulizi yanayofanywa na kundi la kigaidi la Al-Shababu, na ningependa kuhimiza serikali ichukue hatua madhubuti ili kulinda maisha ya raia. Ziara ya mjumbe huyo nchini Somalia inachukua muda wa siku 5. Hii ni mara yake ya tatu kuzuru katika nchi hiyo inayokumbwa na vita tangu alipoteuliwa na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa mnamo Mei mwaka wa 2020 kuhudumu kama mtaalamu huru wa haki za kibinadamu wa Somalia. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba tume ya uchaguzi ya Chadi imesema Mahamat Idriss Déby ameshinda uchaguzi wa urais. Tume ya uchaguzi huko Chadi imesema siku ya jana kuwa rais wa mpito Mahamat Idriss Déby ameshinda uchaguzi wa urais Mei 6 kwa zaidi ya asilimia 61 ya kura, ikitaja matokeo ya muda, wakati pia mpinzani wake mkuu akijitangaza kuwa ni mshindi. Utawala wa kijeshi wa Chadi umekuwa wa kwanza kati ya nchi zilizokumbwa na mapinduzi katika Afrika Magharibi pamoja na Kati kurejesha sheria ya kikatiba kupitia sanduku la kura, lakini baadhi ya vyama vya upinzani vimelalamika kilio chao kuhusiana na wizi wa kura. Huku hali ya wasiwasi ikizidi kuwa mbaya, idadi kubwa ya vikosi vya usalama vimetumwa kwenye makutano makubwa katika mji mkuu kabla ya kutangazwa kwa matokeo. Mkuu wa shirika la kimataifa la kusimamia uchaguzi Ahmedi alisema kwamba Deby amepata asilimia 61.3 ya kura bila shida, ikiwa ni zaidi ya asilimia 50 inayohitajika ili kuzuia duru ya pili. Na katika taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaambiwa polisi wa Israeli wamevamia studio inayohusishwa na Al Jazeera. Israeli inasema imevamia studio inayotumiwa na Al Jazeera huko Nazareti katika mzozo wa hivi punde kati ya nchi hiyo pamoja na kituo hicho cha utangazaji. Waziri wa mawasiliano Shimoro alihusisha shirika hilo la habari na kundi la Hamas na kusema vifaa vilikuwa vikichukuliwa katika miji ya kaskazini mwa Israeli siku ya Alhamisi. Al Jazeera hapo awali ilitaja madai kuwa kituo chake ni tishio kwa usalama wa Israeli kuwa ni uongo na kichekesho. Tukio hilo linakuja baada ya polisi wa Israeli kulenga ofisi ya Al Jazeera huko Yerusalemu Mashariki katika eneo linalokaliwa na kwa mabavu. Wanasema mahusiano kati ya shirika hilo la utangazaji pamoja na serikali ya Israeli umekuwa wasiwasi kwa muda mrefu, lakini umezidi kuwa mbaya kufuatia kuzuka kwa vita huko Gaza.